Na tuna mwisho, na huko tunakoelekea kunahitaji maandalizi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mmeamini mcheni Allah, maana tekelezeni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na acheni yale ambayo Allah ameyakataza. Na pia iangalie nafsi ni jambo gani inatanguliza kwa ajili ya kesho. Yaani mwanadamu unapotenda matendo yako yote lazima uyakague kwamba je, hili ninalofanya mimi huko mbele ya safari, maanake baada ya kuondoka katika maisha ya dunia, hili kweli litakwenda kunifaa? Ndugu zangu, tumekuwa tunajisahau sana. Maisha yetu hivi sasa yamepambwa, mtu kila linalomjia mbele yake mtu anafanya tu bila kulikagua kwamba je, hili litanifaa? Maanake hivi sasa maisha tuliokuwa nayo, mtu yani ili mradi tu apate hela, aweza kuwa mirungi ni yeye, bangi ni yeye, kila aina za madawa kulevya, si ulevi ni yeye, lakini mwanadamu anajisahau kwamba mimi nina mwanzo na nina mwisho. Leo maisha tuliokuwa nayo, yani unaweza kufikiri kama sisi watu wamesahau kabisa kwamba kuna kufa. Leo maisha ya riba, yani wewe ikiwa hauli riba, watu wanaweza kusema mtu huyu ametoka wapi? Yani baada kwamba wewe uwashangae watu, wao wanakushangaa, kwa nini hauli riba? Sasa jamani, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Maanake ndio kesho hii. Baada ya kuondoka katika dunia, kweli yale matendo yako uliyotenda yatakusaidia? Ndugu zangu, tumekuwa tunajisahau sana. Leo mtu ambaye ni mutadayyin, ni mtu ambaye anatekeleza mambo ya dini, bali atabatizwa msamiati kabisa. Hao ni mtu wa siasa kali, ni mtu ambaye ana tashaddud, yani kila majina atapewa, lakini tatizo ni kwa sababu anatekeleza dini yake tu. Hakuna ugomvi wowote, ni kwa sababu anatekeleza dini yake tu. Kama umepangisha kwenye nyumba pia inaweza kuwa sababu ya kuondoka, kwa sababu unatekeleza dini yako. Kumbe huyu ni mtu ambaye alikuwa watu wanatakana wampende, awe ni kigezo. Jamani, ndugu yangu, haya ndugu zangu, haya maisha tunavyoona, hata tuone ni marefu kiasi gani, haya yana mwisho. Hebu tujiangalie mimi na wewe, mpaka leo umefika katika umri gani? Hivi wewe unafikiri uko unakokwenda ndio mbali zaidi? Kwa nini kusiwe huko ulikotoka kwamba ndio kukubwa zaidi kuliko unakoelekea ni kudogo? Sasa ikiwa ni hivyo, maana yake ni kwamba kunahitaji maandalizi jamani. Allah asema wala takunu kalladhina nasullah, tusiwe kama watu ambao waliosahau maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameyasahau wa Ta'ala, watu wakawa wanaishi tukaa kama Mayahudi na Manasara. Ndugu zangu, maisha ya kesho yanahitaji maandalizi. Maisha yanahitaji maandalizi sana. Vyovyote ulivyo, ni kwamba wewe unaingia katika kullu nafsin dha'iqatul maut. Kuna siku utaondoka tu. Sasa ukishaondoka, nini kitakufaa? Yanayokufaa ni haya matendo yako. Leo mtu zile swala tano pia inaweza kuwa watu wanang'ang'ana naye katika swala tano, hana habari kabisa, bali ukimwambia sana anaweza akageuka wewe ni mgomvi wake. Watu ndani ya familia zetu, watu unapowakataza munkar, wakataza maovu, wanaweza akageuka katika familia, wewe ndio mgomvi wao. Sasa jamani, mtu anawatakia mema, huyu anawatengenezea akhera yenu. Leo wewe ikiwa unafuata suna ndani ya familia zetu za Tanga na nje ya Tanga, wewe ndio utageuka kuwa ndio mgomvi wao, utageuka kuwa ni mgomvi, ni adui. Kwa nini watu wewe unawakatishia starehe zao? Kwa nini unawaambia? Ni kuambiwa tu. Kwani mimi niliwashika na manyororo, sinawaambia tu? Kama hamsikii wenyewe simfanye, lakini pia haitoshi, utapigwa na shonde. Sasa jamani, haya maisha ni mafupi mno. Elekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji maandalizi. Tunahitaji maandalizi. Maandalizi yetu lazima tuhakikishe kwamba maisha yetu ya dunia tunayoishi, itikadi zetu tunazijenga vizuri. Leo imekuwa ni swala la kawaida tu. Mtu unaweza kufikiri kana kwamba hatukufa, yani amezama katika ushirikina kabisa. Na wakati Qur'ani kila siku tunaisoma, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamei dhambi na hali ya kuwa hujatubia ushirikina wako umekwisha, hautasamehewa. Lakini leo maisha ya ushirikina ndiyo maisha hasa. Mtu mwenye biashara zake, mwenye kazi zake, anakuambia bwana, lazima kazi uihangaikie bwana.
Yaani sasa mambo ya kuvaa hirizi imekuwa ni vitu vya kawaida. Na mashallah wamekuja watu wanamenyana na sisi kututoa katika mambo ya mahirizi, kututoa katika mambo ya ushirikina, wamegeuka ndio wagomvi wetu kabisa. Si jamani, hao ni watu wanawatakia mema. Biashara zetu tunazofanya, miamalati, lazima tuangalie mambo ya ghishi. Lakini mtu leo ili aonekane ni mjanja, ili aonekane ni mtu ameendelea, kwa maana basi awe na ujanja ujanja fulani, huni fulani katika biashara zake, anasahau Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Hivi watu hawayakini kwamba watu kwa ajili ya siku kubwa. Sababu hii alikuwa anazungumzia watu ambao wanaofanya tatfifu, kupunguza katika mizani zao. Haya leo ndio wamekuwa ni maisha. Na kupunguza tu sio kwenye mizani tu. Hata wewe unaweza kuwa unafanya kazi lakini unaambiwa uje saa 2, unakuja saa 3. Sasa saa 3 hii ikifika mwisho wa mwezi unakinga upewe zile ambazo mmekubaliana. Sasa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, watu hawayakini kwamba watafufuliwa. Huoni kwamba wewe utakuwa unakula haramu. Kwa ndugu zangu, nisitumie muda mwingi sana. Haya tu ukiangalia tu hii kaburi basi inatosha kuwa ni mawaidha. Inatosha kwamba ukitoka hapa uwe ni muwahid. Mambo ya ushirikina, matunguri, manini yote iwe umetupa. Inatosha maana kama ni katika mambo ya miamalati ubadilishe maisha yako. Yaani inatakana leo ukiondoka katika hali kama hii ukiona, basi iwe inatakana uwe umebadilisha maisha yako. Hii inakumbusha kwamba hayo maisha yako kila unavyokwenda yana mwisho, huu ndio mwisho. Kwa hiyo jamani, tubadilikeni. Sisi ni musafiruna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku yoyote, kama si mimi ni wewe. Hebu angalia katika hichi kipindi kifupi kuna watu wangapi umeona wameondoka. Hivi wale ndio wana haki ya kuondoka, wewe hauondoki? Katika ile kullu nafsin dhaikatul mauti hauingii. Kwa hiyo jamani, kaburi inatosha kuwa na mawaidha. Tutendeni matendo mema jamani. Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu wanaotuita kwenye tauhidi wawe ndio wenzetu, wasigeuke kuwa ni maadui zetu. Tusiwatengenezee kisiwa kwamba wale wale, kwa maana sisi tunaishi huku, wao wana kisiwa chao. Jamani, ni hasara. Tubadilikeni. Na jambo jingine la mwisho ni kwamba jamani, tunapopatwa na mambo ya misiba na mambo ya furaha, tumekuwa tunajisahau mno. Ndiyo inakuwa ni sababu ya watu kutoka katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake mtu anapofiwa basi ndio zile bidaa zote zitafufuka. Kwa hiyo jamani, mwanadamu akishaoshwa akatiwa kwenye sanda, akaswaliwa, akazikwa. Haya ndiyo mambo ambayo sheria imetuhimiza. Haya mengine yote Mtume swalla sallam alifiwa na mkewe Bi Khadija, alifiwa na watoto wake. Lakini hebu angalia maisha ya Mtume swalla sallam, alikuwa akizika vipi? Lakini leo mtu unaweza kumkuta kwamba anawachunga kwamba ndugu zake, jamaa zake, watu wanafanya hivi basi na yeye afanye. Kwa hiyo jamani, haya ndiyo ya sheria niliyoyataja. Vinginevyo hayo yaliyobakia yote hayana nafasi. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alikuwa akizika kama hivi, anasema muombeeni ndugu yenu udhibiti, kwani hakika yeye anaulizwa. Kwa hiyo tumuombeeni ndugu yetu athibiti katika yale ambayo ataulizwa katika kaburi. Sema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Gusie kidogo shekhe, baada ya kusafirisha maiti, mila za watu wetu mjini.